Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mwezi wa 11 mwaka 2017, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo kwamba kuanzia sasa hospitali zote za mikoa ambazo sasa hivi ziko chini ya ofisi ya TAMISEMI ziweze kupelekwa Wizara ya Afya kwa usimamizi. Kutokana na maelekezo hayo Mheshimiwa Rais, naomba kuchukua fursa hii kuwatangazia wanahabari wote na Watanzania kwamba kuanzia leo ofisi hizi zote za mikoa, za rufaa za mikoa zitakuwa chini ya Wizara ya Afya. Hivyo waganga wafawidhi wa hospitali hizo zote za mikoa wanapaswa kuzisimamia hospitali hizo na wao wakiwa chini ya Wizara ya Afya. Hospitali za mikoa kuna waganga wafawidhi, wao watakuwa chini ya Wizara ya Afya na kusimamia hospitali hizo na wakiratibu shughuli zote. Lakini waganga wakuu wa mikoa hawa ni makatibu tawala wasaidizi katika ofisi ya mkuu wa mkoa, na nimesema kwamba hawa wataendelea kuwa ofisi ya TAMISEMI wakiratibu shughuli zote za kiafya zinazofanyika katika halmashauri zetu. Na ndio maana nikafafanua tena, huko kuna ujenzi wa vituo vya afya, kuna utoaji wa afya na kila kitu. Kwa hiyo hakuna kitu kitachokuwa kimeharibika. Dr. Chaula hapa yupo kama naibu katibu mkuu TAMISEMI anayeshughulikia swala la afya, na tuna Dr. Mturi kama ni mkurugenzi. Kwa hiyo Dr. Mturi ata connect moja kwa moja na waganga wakuu wa mikoa ambao ni makatibu tawala wasaidizi katika mikoa yetu, na yeye katibu tawala msaidizi ambao katika sekta ya afya ata connect moja kwa moja na DMO. Kwa hiyo hakuna jambo litaloharibika. Leo hizi kuzihamisha hospitali hizi zetu za mikoa kwenda Wizara ya Afya ni sawa sawa kama unavyoona Benjamin Mkapa pale inavyo exist. Kwa hiyo itakuwa hakuna jambo lililoharibika katika. Kwa hiyo swala la TAMISEMI tunaona kwamba tunaendelea kusimamia afya kama ilivyo katika zahanati zetu, vituo vyetu vya afya, hospitali yetu ya wilaya. Bado ni kazi kubwa sana ambayo inataka weledi wa hali ya juu. Ndio maana timu hii yote ya wataalamu imebaki vile vile kuweza kusimamia. Na Wizara ya Afya, kwa sababu wao sasa watakuwa wamechukua hiyo hospitali hizi za mikoa kama vile vile ilivyokuwa Benjamin Mkapa, kama ilivyokuwa Muhimbili. Kwa hiyo ndio maana tumesema wale waganga wafawidhi ndio wataripoti katika Wizara ya Afya. Kwa hiyo waganga wakuu wa mikoa bado wataendelea kuwa chini ya ofisi ya TAMISEMI kwa shughuli kubwa ya kuratibu, kwa sababu huko kuna swala zima la kuwahudumia wananchi ambao tunapaswa kuwaguswa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nimesema hii ni nia njema, lakini umezungumza swala zima la kibajeti kwamba utaratibu wa kibajeti utakuwaje. Hili utaratibu wa kibajeti wala halina tatizo, tutaenda kuliweka vizuri kwa sababu ni kipindi cha mpito, na tutapoona katika bajeti itayokuja mwaka 2018 2019 mtaona sasa bajeti inayopangwa katika hizi hospitali za mikoa moja kwa moja itapangwa kupitia Wizara ya Afya. Kwa hiyo katika hili hakuna litakuwa limeharibika.